I have three beautiful intelligent babies. Guy, hata kufikiria the reason I'm not alcoholic is because of my kids.
I know.
I don't want to drink every fucking day.
Good girl.
Wanione kwanza nimelewa, mama mwenye hana akili, nimekunywa pombe 24.
Oh, wow. You don't drink, Pesh?
I drink once, I can even stay one good year bila pombe.
Wow, nice, nice, nice.
Yes.
Pesh uko sawa.
But utapata mtu anakuambia huyu ni alcoholic. Yaani mtu unaharibu jina mpaka unaharibia mtu jina mpaka unaongea vitu za uongo. But people know the truth.
Hii ni TikTok, my friend.
We see alcoholic here, guys. Kama we ni mtu wa pombe huwezi jificha. We will still know kama we ni alcoholic na kama we si nini.
Yeah.
Lakini hiyo clips imenishtua. Na amekalisha kuma vizuri. Anaongea vitu za uongo. Alikuwa anataka kutupa mtoto kwa dirisha, bwanake akakuja akamshika. Guy! Nikasema we mtoto mgani?
Eh,
Ushaiambiwa story ya uongo mpaka unajiuliza ni mtoto mgani unataka kutupa? Like how do you make up such stories to make me look bad? You can never. To make me not come live, you can never. I will come live anytime I have time.
watu watakupenda vile uko.
Pesh, wacha niseme kitu. Wacha tu niseme kitu my dear.
Guys, I have 5 minutes alafu I will end the live.
Hebu ona ule okay.
Nataka kwenda job. One imefika. Okay, ongea. I have 5 minutes. 5 minutes ikisha ni bas. I have to end the live.
Hebu angalia ule dem, ule Neema, ule wa Tanzania. Unaona kama mama kanatokea tu from nowhere. Hey, akawezi beba mimba, mimba si yake, mtoto si wake. Like ai,
Joy, si pia mimi Black Cinderella amesema mimi ni tasa. Siwezi zaa na siwezi beba mimba.
sikia.
Mimi nizalie mwanaume mjinga, mimi nizae, mimi nianze kuhangaisha watoto wangu na mababy daddies.
Na mtu hata kujui. Imagine.
Wacha nikwambie, it's my choice. Acha nikwambie, na kuna pia kitu inaitwa technology. Technology siku hizi unazaa even at your 40s. At your 40s utazaa. Umesikia? Lakini mimi si ghasia, mimi si mjinga kama yeye. Nizae nianze kuleta mababy daddies wanataka kukunia, kunini kuharibu watoto wangu mbele yake. Yes.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuambia tu nakupenda but lose weight.
Mi imagine aliniambia ati nipunguze matako.
Yeah, gifting is guys.
Unajua mi sinanga tumbo. Tumbo naye sinanga. Aliniambia tumbo yako iko tu sawa. Waenda ukiendanga, what the fucking shit. So a man
It's full of shit. It's full of shit, masafi.
Yeah, anatuambianga you are full of shit. Unaona sisi, acha nikwambie Pesh. Unaona G spot yetu ni ngumu kupata. Juu iko na huko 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 ndani mpaka uchokore, na si ati mboro matumbo. Hadi ukuwe na mboro ile refu nono mzuri, uichokore mpaka uifikie. Kitambo mwagishe msichana mnono akiwa ni mwanaume.
Guy,
Tunaheshimu sana watu wenye wanatufanya mpaka tumwage. Tunawaheshimu sana juu si rahisi, si rahisi.
guy, na wale wakubwa kabisa, wale sasa panza wa njua na wale wakubwa hivi.
Si ndio nakwambia, si ndio nakwambia, ndio nakwambia.
Guy,
Sasa unajua sisi, mimi si ile mnono ile ile, hapana, lakini any big lady, it takes a strong man to satisfy you. Unaelewa? It takes a strong man to satisfy you and that's a fact. Hata kuna wanawake wako hapa wataagree na mimi. Kitambo tufikie kwenye tutamwaga. Kwanza acha nikwambie Pesh, si rahisi to squat. It's not easy to squat. Hiyo kusquat sijui nini nini si rahisi. Hadi uichokore uchokore ufikishe mpaka huko.
Niwaulize ama niache tu?
Uliza uliza, tuko ngono, twende nalo.
Ngoja kidogo pesa. Nimesahau jamani, leo sitakula mpaka ni nini? Nimesahau mayai yangu jamani. Ngoja.
Na tuko so hot, so tukimezanga mamboro za bwana zenyu wanakwamanga na sisi.
Guy,
Eh, ile joto tuko nayo.
hebu niwaulize hii kusquat, mtu anaweza kusquat na mboro ama ni vidole tu?
Ina depend. Kuna mwenye anaweza squat na mboro, kuna mwenye anaweza squat na vidole. Mimi sasa na squattingi na mboro. Kidole hezi nifanya, kidole itafanya tu ni mwage, but ile kusquat mpaka ni mwage ile pa ndio hiyo imetoka, ni mboro hiyo sasa, na si mboro ya hivi hivi.
Mboro ya maana nile inagonga mpaka inapiga huko kwa ukuta huko.
Guy, watoto tokeni TikTok. Huku ni over 18, huku ni kubaya. We. Guy.
So kutu handle si rahisi, kutu handle si rahisi mpaka ukuwe na mwanaume mwenye anajua G-spot yako iko wapi na unafaa ati nonsense, we enda ukalale.
Piga block ya ameandika nonsense.
Enda ukalale tu juu pia wewe unatombango from Monday to Sunday na mamboro zile mamboro nini matumbo hata ujui utamu wa kudinywa ni nini.
Matumbo za
Mimi kwanza, acha nikwambie Pesh, mi mwanaume asiponidinya anifanye ni mwage na ni squat, huyo sio mwanaume, siwezi rudi mara ya pili. Hivyo ndio nimeenda nikiendanga. Juu kuna haja gani nifanye amwage na mimi mwenyewe anifanye ni mwage? Ati yeye ajibambe. Kwani kwangu ni kiwanja, hakuja ajibambe.
But kuna mwanaume anaweza kukudinya na akose kukumwagisha ama akuache hivyo.
Eh, kuna wajinga wengine.
Okay.
Kuna wajinga wengine we haja yao ni kumwaga tu, alafu aanze kung'orota hapo kando yako na hujamwaga.
Aya.
Eh?
Hawa wanaume unamwaga alafu unang'orotea mtu.
Eh, ati imagine na sijamwaga mimi mwenyewe hata sing'oroti. Kuna haja gani nirudi mara ya pili? Kwanza watu kama hao unaamkanga kama umeoga na uende peleka mkundu ama kuma kwenye utaenda kutombeshwa vizuri usikie vizuri.
Alafu sasa hiyo amekuja kwako na yeye amemwaga na akang'orota. Lakini mtu anaweza kuboeka.
Mi naboekanga, alafu unajua mi sijui kuficha kuboeka kwangu. By the me I do communicate. Kama uko mbaya uko mbaya. Mi nakwambia tu hujanifikisha. Eh, leo sijafurahishwa na vile umefanya, hujanifikisha kwenye unafaa, na leo ndio mwisho, hautawahi ona hii mkundu tena, hautawahi ona hii kuma tena, na ninaenda nikiendanga. Kwa sababu unajua nini Pesh? Unaona mechi inafaa nikuridhishe na uniridhishe. Si ati nikuridhishe tu.
Alafu nikuulize Mechi unateka how many minutes, like how many hours mechi poa?
Mechi poa, unaona ile ya kwanza, hiyo ya kwanza tusihesabu, achana nayo.
Ya kwanza, but kuna watu wakifanya ya kwanza mtu anamwaga haraka na kuna wanaume hata mechi ya kwanza mtu anatake four.
Yeah. Ina depend. Na kuna kitu nilisoma pahali, unaona mwanaume mwenye anakudinya mechi ya kwanza na mwagi haraka, huyo ni player, huyo ni gaidi,
Ayola.
huyo ni gaidi, huyo ni gaidi.
Ah, si ana hold.
Amda
Wengi huwa wana hold.
kama we ni mtamu, yes, kama we ni mtamu pia anaweza hold, unaelewa?
Anaweza kuhold.
Ushadinywa mpaka mwanaume anakuuliza ruhusa ya kurelease, anakuambia naweza achilia, ujue uko tu sawa.
Yes.
Mwanaume
Yaani Ayola amekuja kutugeuzia topic ilikuwa how to come in Germany, how to do here, like saizi tumeingia topic.
Hatuendi jamani, hatuendi jamani, tunakufa kwenye tuko. Pesh, ushadinywa mpaka unaulizwa ruhusa, naweza achilia, naweza achilia. Wacha nikwambie, mwanaume akikuuliza hivyo
So amehold for long, amehold for long sana kwambia niachilie saizi. Alafu sasa aachilie na wewe ukitaka kuachilia, guy unafikiri kama Yesu anakuja.
ehe,
Guy, wakati unataka kuachilia na yeye anaachilia.
bas una mgwara hapo, ndio naambianga
Guy.
hapo ndio naambianga wanawake, take advantage of all your frustration, mugware gware, muume ume, twende nalo hapo. Sasa ndio unamkanyaganga, unamgwara, unamchuna, unampiga kofi, na unajua atavumilia ndio amwage.
I know. I know.
So kama kuma yako ni tamu utaulizwa ruhusa, lakini kama we ni ule tu toko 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 2 minutes ameachilia hata bila kukwambia.
Wow, imagine 2 minutes mtu amekudinya 2 minutes, amemwaga na kung'orotea hapo, unaweza kukupiga kofi. Imagine 2 minutes na
Na hata akwambii nakuja, Unashtukia tu umejaajaa huko mamaji za matakataka, ujue we ni ghasia, una maana.
Amina. Jamani.
Aki poleni, leo mi ni mtoto mbaya, lakini ngono ni ngono.
Ngono ni tamu.
Haya,
Ngono nayo ni tamu. Tusidanganyane.
ngono ni tamu, mwelewane.
Na ufanywe mpaka wewe umwage, si eti mtu mmoja tu ndio anafurahishwa.
Wewe unapenda style gani?
Hadi wewe mwenyewe. Mimi napenda ya umbwa. Napenda ya umbwa. Sitaki kuisoma na nini Kiingereza. Napenda ya umbwa.
Lakini hiyo style pia kuna venye hiyo style inashika.
Hiyo style akipeshi inaingianga yote.
Hiyo style kuna venye guy, hiyo style nayo wewe heshima.
Eh, hiyo style ni noma. Hiyo style ni noma.
Unaweza sikia ni kama unaingia mbinguni.
Bas,
Unaona hii ni njia ya shetani na hii ni ya mbinguni, unaenda mbinguni straight. Ina hiyo style.
bas, bas.
Kuliko nini? Guy.
Ushasukuma hadi mtu nje juu ya hiyo style.
Na sasa imagine Malisafi akufanyia style ya umbwa na hiyo mboro yake ya matumbo. Guy! Disappointment. Imagine na Malisafi na hiyo style ya umbwa.
No.
Na kadoto. Style ya umbwa haitaki mboro ndogo kama ya Malisafi.
Pesh, unanisikia? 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 Unajua saa zingine mboro matumbo inahitaji hiyo style ya umbwa. Juu ukilala missionary hakuna kitu. Missionary hakuna kitu unasikia. So afadhali umuinamie ndio usikie hata kama ni kakitu kanagonga gonga hapo tu hapo tu juu juu. Naelewa? Lakini style ya umbwa ndio mambo yote, na style ya umbwa si ya kila mtu. Wacha nikwambie, kwanza kama uko na kuma ndogo utararuliwa, utararuliwa, utajua ujui.
Eh, hiyo ni style inaweza unatoka hapo kama unaumwa na mapaja, unaumwa na ni kila kitu na kuuma. Guys, tapuruni jamaa.
Bas, fikisha. Ukikohoa inatoka, inaruka nje, pup, imetoka.
Hiyo ni kama ya Malisafi in short. Nasema tu Malisafi. Ya Malisafi ukifanya imejam.
Ukikohoa tu imekasirika, inatoka nje.
Ukweli, hebu niweke niblokie huyo kunyonga inbox.
Mm.
Hizi zinakuwa kama spam, nazichukianga.
Unafaa kudinywa na ile mboro yenye hata ukikohoa bado iko ndani, inakwambia sitoki hapa, sitoki ile mpaka Pesh. Unaona kama like military, like the military style, sumelala na yako juu yako, hata ukijitwist hivi ni ile unataniwa bado matako unamgeuzia bado iko ndani.
Military ni gani?
Ati Ayola tafuta Masai.
Military ni gani?
Nyinyi mnafikirianga Masai ndio wako na mboro pekee? Komeni.
You know, military ni gani ama ni ya kulala hivi?
Na
Military ni gani?
Military si ile ya wazee, ile yenye umejilalisha tu hapo ng'oo, alafu anakuja juu yako.
But kuna watu wanapenda hiyo style. Au jilalishi hivi, si unarombosa.
Hakunanga kitu yenye nasikianga na hiyo. Acha nikwambie, mimi napendanga kando side, alafu ya umbwa, unaelewa? Pesh, ushaangushwa mpaka chini kwa carpet. Sasa hiyo ndio mwecheche,
Kama tena kwa sink ya masufuria.
unapelekwa chini kwa sink, kwa choo. Sasa hiyo ndio mwecheche. Unalia mpaka unalia, unaambia mtu tu niache tu nipumue tu kidogo tu kidogo tu, wacha tu nipumzike kidogo tu, alafu turudi. Ushabembeleza mpaka mkundu, yani kuma tu itulie tu kidogo tu, ichukue hewa. Vince,
Kuna mtu amesema hiyo style ya mbwa inaumiza.
ngono ni kila kitu.
Hiyo style ya dogi haiumizi. Kuna venye unafaa kushikwa isiumize.
Sasa si unajua Pesh, kuna mboro tofauti, kuna mboro tofauti, kuna zile straight, unaelewa?
Ngoja nikwambie.
Ati Ayola unaongea kama Bansi, Bansi. Aki nyinyi, kwani sauti zetu zinafanana?
But sauti yako inakaa na bangi kabisa.
Kai Pesh, kuna ile mboro imepiga kona, kuna ile straight. Si unajua kuna kona mbili ya right na left.
Guy,
So kuna mboro zenye zimepiga hizo kona mbili. Kuna mboro yenye iko kona hii ya left, kuna mboro ingine imeumbwa kona ya right, na kuna sasa yenye iko straight.
kuna manja iko hivi na imepiga kona.
Si kona na kuna yenye iko straight, alafu kuna ingine iko chini. I'm focusing tapa. Kuna ingine iko chini.
Chini wapi?
Wacha nikwambie Pesh, upatane sasa na mboro yenye iko straight, alafu mpatie style ya umbwa. Umeisha. It is over for you.
Oh, ndio maana huyo anasema inaumiza, basi alipata hiyo straight.
Ni uchungu, hiyo nayo ni uchungu, si ati nini.
Ayola, yaani umekula zote.
Hiyo nayo ni uchungu.
Ayola, yaani hakuna yenye uliacha, zote umejaribu.
Ayola,
Joy, acha nikwambie. Joy, acha nikwambie. Mi nakasirikanga tu nikionanga mboro ndogo. Mboro ndogo ndio hatuelewani, ndio mi sielewani nayo. Acha nikwambie.
kuna mtu ameandika, yaani mmekaa hapa chini muongelele tu ngono.
Ngoja, ngoja Ayola. Ayola, Ayola umesema ni types ngapi? Unajua tunaandika notes.
Kuna ni
Si kuna time hata sijahesabu. Haya. Kuna yenye imeangalia left, kuna yenye imeangalia right. Hizo ni kona. Kuna yenye imeangalia kona ya left na kuna yenye imeangalia kona ya right na kuna yenye sasa iko straight. Hiyo inaenda ikiendanga. Na kuna yenye iko chini. So types ni nne.
ya chini,
Na Pesh mwenyewe anasema nini kuhusu hiyo maneno?
Sasa ni gani strong, gani iko sawa yani?
Unaona hiyo straight, hiyo straight, hiyo straight sasa usipatie style ya umbwa, juu utalia kama umbwa koko.
I think yenye imeangalia right
Za left right.
Left unaweza ng'ang'ana nayo, unaweza yeah, kuna vile tu unaweza ng'ang'ana, you can sustain it. Hata right unaweza ng'ang'ana nayo, lakini straight Pesh, kitu yenye inaingia mpaka kwa nini kwenye mayai zako ziko
za uzazi.
inaenda kuchokora huko nyumba ya watoto.
Hiyo inaweza kukuparalyze.
Mi nataka kusikia Pesh mwenyewe anasema nini kuhusu hiyo maneno. Yaani
Sina hizo my experience. Mimi nimeokoka.
kuna zile hujaiziona, unaisikilia tu kwa nani, kwa Ayola leo.
Wacha nikwambie hata hizo vitu Ayola naongea. Mimi, let me tell you something.
Eh.
Kama nadinya mtu, na hiyo ndio kitu nataka Mungu anionolee. Kama na date mtu, kama niko na mtu, imagine na huyo mtu ndiye siwezi dinywa na mtu mwingine. Hiyo kitu inani hata nikupate wapi? So hizo zenye sijui zinapiga left na right sijaziona bado, sijakutana nazo. Mimi napenda ngono guys, but naweza kaa hata 2 years bila ngono.
Mwanamke anaweza kaa yeah, hata
Juu sidinyangi anybody. Mimi siwezi kukudia kama sina feelings na wewe.
yeah.
Siwezi fanya vitu kama hizo. Naweza kaa 2 years. Na mimi ni kama napenda ngono, but naweza kaa hata 2 ama 3 years.
Lakini nasikianga Wakamba.
Na dinya one by one. Nikiondoka naondoka nachukua mwingine hivyo.
Lakini Pesh nasikia Wakamba hawezi survive without a week, not even a week, hata 2 days.
I swear hata 2 years. Mimi kuna siku hata nimekaa hata 3 years. Nikifocus na zangu nifanya.
Pesh, let me tell you. Pesh, let me tell you something. Uko kama mimi.
Unajua ngono ni mindset. Ngoja kidogo, sex is mindset.
Pesh,
Sex is mindset.
Pesh, acha nikwambie. Unajua uko kama mimi. Unajua mimi naweza tulia hata one year bila, hata 2 years bila.
Bila.
Lakini ile siku yenye nitaamua usiniletee mboro za matakataka. Ile siku yenye nitaamua tu mi usiniletee mboro za matakataka.
Ila ni uwe leo.
Yeah, that's me.
Yeah, sex is mindset.
Ile siku nitaamua kabisa nikuliwe kwa sababu it's like being starved, yeah? Ushajinyima kitu for a long time na ukapata hiyo chakula ndio hiyo iko kwa meza umeletewa. Utafanya nini?
Hapo sasa.
Si utakula umalize. Alafu imagine upatane na mboro sasa ya matumbo, itakufikisha wapi?
Sema amekaa 2 years tumtafutie yenye hata iko hizo za kona.
Itakufikisha wapi?
Hebu tukuulize ati Ayeko, Ayola, na hizi manini, hizi madildo, hizo ni vitu sijawahi tumia maishani mwangu.
Ehe, utajua hujui.
Siekangi plastic. Naogopanga hizo vitu na si ziko na cancer. Unaweza shikwa na cancer.
Mi sijajaribu. Kusema kweli mi hata kama mi ni mbaya sijajaribu hizo vitu.
Karibu kuma guys, hizo madildo sijui ati rose, imagine una didi. Alafu mimi naona nikitumia vitu kama hizo nita lose interest na wanaume. Like sitakuwa na I'm not sure but I feel that's why I've never bought those things.
Let me tell you something. Acha nikwambie Pesh. Mimi ni mtu wa I love physical attachment.
Hata mimi napenda vitu raw, real.
Physical.
Nataka nikushike nikuvurute hiyo nywele. Like nikushike nikunyonge nikushikilie mpaka kwa shingo. Unaniambia dildo. Dildo kitu yenye ndapachika kwa nini kwa ukuta alafu iniingie. Kitu ya plastic kwanza. I don't do that nonsense. Me by the way, and I will never encourage anybody to go for that. Mimi ni ule mtu wa action.
Hata mimi naona.
Nataka mwanaume, nataka kuona mwanaume hivi.
Alafu ukizoea kutumia hizo vitu hakuna venye hata utakata relationship, I feel like.
Nimshike tupinduane.
For real, for real.
Exactly.
Sasa unajidinya na relationship ni ya nini? Hautataka hata mwanaume, maybe utakuwa tu unamchezea kupatie pesa.
Yeah.
Umkule tu do, alafu unaenda kujidinya na nini dildo. Hakuna venye uta.
Mi hakuna siku nitajipata kwa dildo na mi naombanga kabisa hizo mapepo zisinishike. Staki, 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 staki.
Alafu imagine una charge hiyo dildo huku kwa nini alafu kupige shock.
Uanze kutetemeka kama mjinga, wakupate kwa kitanda umekufa na nini kwa mkundu na uko na dildo kwa mkundu. Hey, utaambia nini watu? Staki.
Utaambia watu nini? But
Utaambia imagine Pesh kwa matanga wanasema chanzo chake cha kukufa aliingiza
kwanza guys,
Theology. Ati nasoma theology nasema.
familia
Ah, lakini wao wanafunikia, wasemagi direct. Wasema oh, marehemu alikuwa mtu mzuri.
ama Pesh, ama Pesh, stima ikatike kama unaenda kumwaga, stima ikatike kama unaenda kumwaga.
But nasema wafanyangi kama wameconnectia kitu kwa stima mpaka upull out, it's very dangerous. So
Mtu wezi.
hawafanyi kama nini. Na nini kunyonga. Ayola, unanyonganga? Ushainyonga?
Ati huyu ni Bansi akuje na aki mimi si Bansi, mimi ni Ayola jamani. Kwa wale wananijua wanajua mimi.
Ayola, ushainyonga?
Hey, sasa acha nikwambie Pesh.
Mimi sikuwa, wait, mimi sikuwa na nyonga.
Dana Rose, Pesh, Dana Rose, Dana Rose akiwa mgeni kwa TikTok, hiyo wakati nilikuwa navuma nikamgroisha akaunti yangu kwangu, akitufundisha sisi wanawake vile wa kunyonga.
Hizo ndio vitu sijaifikiria hata kwa life yangu.
Dana Rose alitufundisha akatuambia hiyo kinembe kuna vile hey, wo. Kuna vile unairabrab. Sasa mimi na ujinga wangu hiyo siku kuja TikTok niliweka tu kangoma kazuri akipesh, nilisugua kinembe hadi kinembe ikafura.
Kunyonga, huwezi nyonga tu hivi unasugua kinembe na hakuna kitu unaona.
Kunyonga si rahisi, ilinishinda.
It's either kuna video ama kuna mtu wako unapenda vitu kama hizo. Sasa utanyongaga hivi, unanyongaje hivi? Hauna mtu unanyonga na yeye, unanyonga tu hivi.
Imagine.
Kinembe ita nini? Itafura. Itashikwa na nini?
Aliniambia unaweza jinyongesha mpaka umwage. Na mimi wakati sasa nimekosana na chali yangu nikasema acha nikuwe daktari nijitibu. Pesh, kinembe ilikuwa ni uchungu hadi nilishindwa kuiosha. I'm telling you. Nilishindwa kusugua kinembe nioshe. Ilifura mpaka nikamwambia Dana Rose, nini hiyo ulinifundisha?
Ngoja anaweza afungue live aseme, when did even I've never advised any woman to do.
Wacha nifungulie, mimi niko na evidence. Alikuanga kwa live yangu akifundisha wanawake kunyonga. Hiyo naye hawezi ruka, anajua vizuri sana. Na mimi niko ready.
Huwezi pata infection na kunyonga. As long as your nails are short, you are clean, utapata infection na kunyonga.
Si infection ile, I think like I went so hard. Nilisugua sana, unaona nilisugua kinembe sana. Ilikuwa uchungu.
Yeah.
Alafu kinembe ni kabaya. Kana kasirikanga kanakuwa uchungu mpaka kanakuwa red.
Wewe sasa unanyonga hakuna mtu unanyonga na yeye akuturn on, unaona unapiga tu kinembe hivi. It can't work like that.
Yeah. Yeah.
It's impossible. Utaumiza kineshi.
Nilijiju. Nilijiju.
Yani Ayola ametugeuzia topic guys. Sisi namjua mimi.
Ah, lakini wacha kufuata kila kitu mtu anakuambia. Wacha kufanya kila kitu unaambiwa hii social media. Utajikuta tumeandika eulogy vitu mbaya mbaya.
Okay, but
Haya.
Alafu Pesh, ushakuwa na kuma ndogo na upatane na mboro kubwa.
Yes.
Yaani kuma yako in
Kadogo kamefungana vizuri. Why put my real name? Amesema learning. Why put my real name? Guys, Gifting is suspended for 7 days. So siwezi kosa kuja live juu Gifting is suspended. Na hapa niko na account ingine but wacha tu nikuje na hii.
Ni network kama why put my real name unachukua nini?
Net yake ni mbaya, ni kama mpigiwa simu.
Ai, nani ayole bu nini?
Eh, amepigiwa simu.
Why put my real name ameandika hapo I'm learning.
Do it at your own risk. Keep learning and do it for your own risk.
Wewe unyoi. Tuangalie mambo ya kunyoa. Guys, you cannot shame me na mambo ya kunyoa. Kuna wanaume wanapenda bush, kuna, and I've been saying this. Aki Ayola naye anatuingia kwa hizi topic, but let me talk about this because maybe you feel like you can shame me na hiyo mambo ya kunyoa. Kuna wanaume wanapenda umenyoa, kuna wanaume wanapenda musudu unywe hii side hata wachapo katikati nywele inakaa kama line hivi. Kila mtu Kenya anapenda. Kuna wenye wanapenda bald unyoe kabisa ikae hapa kwa mimi napenda kunyoa kabisa bald ikae kama hivi. Mimi hivyo ndo napenda. But kama mtu mwenye uko naye anapenda hizo nywele zibwarebware, kuna wenye wanapenda mohawk, mwingine anasema sijui wapatie dreads. So don't think like unaweza kunishame na ati sijui nyoa ati u feel like you can put me down na kitu ya kunyoa. It depends na kuna watu wanapenda mpaka nywele imejaa hivi, unatafuta nini mahali utaingia nywele hivi.
Ni ukweli Pesh. Ni ukweli.
Kuna watu wanapenda bush, ile bush kama unaona hii garden yangu sijapata, wanapenda bush. Kuna wanaume wanapenda bush, nywele imejaa msitu. I don't know. It depends on the person. So don't think that you can shame me.
Kuna best yangu aliambiwa Kuna best yangu aliambiwa na bwanake, kama utakuwa ukinyoa flat usikuje kufikiria ati nitakuoa. Jamaa wake kabla wana push.
You see?
Alimwambia usifikiria nitakuoa. Me I need a bush lady. Ule mwenye ako na.
You see?
Yes.
Hakuna cha uchafu.
Bush
Mimi sipendi hiyo bush bush. Hakuna cha uchafu hapo. As long as unaoga na maji vizuri, kwani hiyo nywele iko bush aje? Unashika na chawa kwa kichwa. Na juu kichwa chako imejaa nywele, unashika na chawa.
Hata ukitoa sana, unabaki inakaa so weird. Hata huwezi, unakaa tu mbaya.
Kuna watu wapendi hiyo mwenye wakaupara.
Hata mimi
So don't think unaweza kuja hapa ati unishame ati nyoa, nyoa. Sijui you cannot shame me with that. It depends na mtu. Wengine wanataka hata wafungie dread mbili. Kuna watu wengine wanasema unyoe hii side, unyoe hii side, napo katikati uache line ya nywele imeteremka hivi. Ina depend na mtu wako. Kama mtu wako hajawahi kuambia nataka kumaina kaje, umnyolee ama ikae aje, how does kama hujauliza mtu wako, mtu mwenye unapenda, mwenye mnadiniana na yeye, boyfriend yako, how do you like it? Basi wewe hujui ngono, hujui kunini na mtu wako, wewe unaenda kwa umemwekea bush, maybe anapenda umenyoa ama umenyoa inakaa bali na yeye anapenda bush.
Unaona Pesh, hata mtu mwenye anakuja kukushame. Unaona watu kama sisi, tumefanya swimming, kuogelea na vijana tukiwa tumegrow, tunaogelea tuna hata paka masuruari, tunaogelea kwa bahari. Ni nini hawa watu wanatuambia social media? Hata hujui kunyoa ni nini? Unaogelea na maboys. Mnapitia hivi, mwingine anapitia hivi. Sasa hiyo ni nini hata ulikuwa unatuambia teo sijui bushi bushi.
How do I make
Sisi tulikuwa tunamea bushi mpaka na tujali.
Mwache kudate.
Juu tunaona ni normal thing.
What do you mean mwache kudate na mtu mmoja? Mimi sijui kudate watu wawili. Hiyo ndio nataka Mungu anifundishe damu ya umalaya. Guys, damu ya umalaya ndio sina. Watu wanasikia tu watu wanasikia "Pesh, malaya sio kuna nini?"
Ah, wacha usikubali dadangu.
Guys, if you really kuna watu wananijua vizuri. Hata utapata mtu ananiongelea malaya alikuwa anaweza kuma sijui nini, anajua exactly. Mimi sijui kudate watu wawili. Nakwambia hata nikidate hapa Ayola, nikidate mtu hivi na ni meet na chali, hata ukiwa unakaa Yesu, ukinishika uwezi kunishika. Nasikia angalia, I just want to move. Hiyo ndio kitu nataka kuavoid. Ni date hata machali hata 20, 10.
Ndio maana unakaa young. Do you know why unakaa young kwa nini?
I don't do mimi sijui kudinywa.
Because uchanganyi.
Sijui kudinywa hapa na nikadinywe pale. Hiyo kitu ilinishinda kabisa. I wish haki ya Mungu, and kuna watu wanajua hiyo kitu. Mimi I'm a lover girl.
Unakaa young kwa sababu una maintain. Uruki from this guy to another.
Yes, I do one person. Mimi sijui kuchanganya changanya, umedinywa huku, kule umekimbia, umeekelewa huko, umesonga huku, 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 huku. People that will call me names.
Watu kama unapata mtu Mtu unakula na watu wengi unajikuta umezeeka, wewe uko na miaka kidogo sana, unajikuta ai, unaambia mtu oh, me I'm 30s.
Ngoja kidogo.
Ai, mtu anasema hapana, hebu jiangalie vizuri.
People will call me names. Ati mtu hapa unasema sijui ni Casuarina. Let me tell you something. Mimi ni goro ya Mombasa. Kwa nini watu wa Mombasa hawanijui? Kwa nini malaya wa Mombasa hawanijui? Kwa sababu mimi nilikuwa naenda Bamburi Beach, Kahamas, White Sands, Sarova, inaitwa nini? Travelers. Hizo ndio zilikuwa. Nimekaa Mombasa na nimeenda hiyo Casuarina one time. Can you believe it? Nimeishi Mombasa a lot of years na nimeenda Casuarina Only one fucking time. Tumetoka club, ilikuwa inaitwa Tembo Disco Club. Alafu besi yangu akasema twendeni tukamalizie Mtwapa, nini, Casuarina. Nikasikia Pesh chunga drink huku watu wanawekewa mchele, mtu analala. Nikashika nini yangu. Can you believe? Nimeishi Mombasa those years na hiyo Casuarina watu wananitukananga nayo. I've gone one fucking time in my whole life. So people will say anything. Ulikuwa unauza kuma, ulikuwa unauza kuma. Can you believe mimi? Mnasemanga sijui mimi ni malaya. Babake Melanie, huyu mzungu wangu, ni yeye alini. Niko naye kwa hoteli. Simu zimepigwa. Umedinywa? He, ngoja kidogo. Fanya hivi, fanya hivi. Nilisumbuliwa. Like mimi wazazi wangu walikuwa, babangu alikuwa mwalimu na alikuwa anaogopa tuzalie hapo kwa nyumba tumuletee. I think unajua we are eight girls. Alafu kama mko eight girls na baba yenu ni mwalimu, so unajua hiyo ile kusikia ile proud. He was a teacher. So kuna venye mnaweza zalia hapo nyumbani mkiwa wasichana nane, wache watoto huko watapakae, unaona? So I think alikuwa anaogopa hiyo kitu. Alimake sure ametusomesha na hakuna mwenye amezalia hapo kwa nyumba bila kuolewa. Mwanaume alikuwa akipita kwa gate yetu hivi na nyuma, babangu anasimama hivi na shoka, anakuambia unataka nini? We were eight girls. Mimi sina brother, we are only born girls. Mwanaume anatoka mbio, anatoka mbio. Guy, I will never forget. Kwanza hiyo ya kufinywa matiti. Kuna kijana mmoja alikuwa ananipenda, tulikuwa shuleni, tukakutana naye kwa shop, nimetoka kununua sijui nini. Akaniambia, Pesh, mimi nakupendanga. Ameniwekelea mkono hivi amenifinya matiti hivi. Nakwambia ni wacha nilie. Nifika kwa nyumba nimeweka vitu hivi. Nimelia kama mwenda wazimu. Mama ananiuliza, na niko mtu mzima above 20 years. Ananiuliza, nini?
Na unajua matiti zikianza kumea zifinywe zinakuanga tamu.
Guy, alinifinya matiti tena akaniambia ananitaka.
Kai.
Nimelia, nimelia, mama ni nini? Nikamwambia nimefinya matiti. Nikaanza kumuuliza, mimba imeingia. Juu ameniambia hata hivi nimewekwa mimba.
Inakuanga tamu kwanza zikimeanga. Hey.
Akaniambia mimba imeingia.
Zikianzanga kumea.
Mimba imeingia saa hizi nataka kuzaa uniletee mtoto. Eh? Na sijasoma, nimesoma lakini amenieka, wametuweka ile uoga. Hatunasikia mtu anasema alikuwa anauza mkundu Casuarina. Hata kuma hivi kuipigia bei hivi.
Imagine Pesh, babako nikaa budangu. Babangu anasema, hey, anasema kama mnataka kuniua wasichana wangu, hebu mjaribu kupewa mimba huko nje.
Wazazi wanaogopanga muzalie nyumbani.
Eh, hiyo naye alisema hamwezi niaibisha hivyo.
Let me tell you something.
Ati mwende mpatiwe mimba ovyo ovyo.
Kuna
Afadhali uniletee chokora uniambie buda, huyu ndio mtu mwenye nimempenda.
wazazi wanaogopanga.
Niwapatie baraka na niwasupport.
Yes, wazazi wanaogopanga umezaa watoto wako alafu wote wakuzalie, wakishazaa walete watoto ushago and the fathers are not there.
Imagine.
Alafu wewe uende Mombasa ama Nairobi kuhustle. No parent mwenye anataka kitu kama hiyo. Wale mmeacha watoto ushago, I will tell you this for free. Mzazi anataka uende uole, maybe upate mtu wako uishi na yeye na the father of the baby akuwe present. Hakuna mzazi anataka ushike mimba huko ulete mtoto nyumbani ushago na wewe urudi ukahustle Nairobi. So I think hiyo ndio kitu babangu alikuwa anaogopa. Alafu tuko 8 girls. Imagine 8 girls, kila mtu aangushe mtoto kwa ushago.
Yeah.
8 girls, kila mtu apate mimba yenye baba hayuko, apeleke ushago na tukuje huku Germany. Sasa niko huku Germany na maybe nimeacha watoto watatu nyumbani, mwingine wanne, mwingine, and we are 8 girls.
Imagine. Imagine. Imagine.
So that is the reason walitulea na hivyo na hiyo uoga.
Na Pesh, ni vibaya sana mzazi wako akulee na kuja lea watoto wako. Kwani kazi yake ni kulea? Atapumzika lini?
Imagine akulee ukuje mletee wajukuu awalee na wewe uko maybe Nairobi ama sijui uko Mombasa ama uko majuu.
Atapumzika lini?
Kuna watu saizi wako majuu, watoto wao wako ushago. Walizalia nyumbani wameficha. Kwani hamsikiangi stories za kina Kiki? Sorry to bring Kiki here. Sijui nani ametokezea huku, sijui ni mtoto wa Kiki, I don't know ni wa Kiki ama ni wa nani.
Ni mtoto wake anajiita sijui ni danka ama hey, huo naye ni mwingine.
Huyo sijui. Amuoni hizo story guys. Hao ni watu wamezaa huko ushago, wakawacha, wako majuu.
We? Hadi mtoto wako anakuja kukuanika hadharani, mi nitamlaani. Hey,
But ya Kiki tuliambiwa story kwa nini aliacha huyo mtoto.
Nani kwa nini Ayola?
mi naye nitamlaani.
Ngoja ngoja niwape story.
Ayola, uliambiwa hiyo story kwa nini Kiki alirusha huyo mtoto?
Alikuwa anatafuta tu haki yake juu alikuwa denied. So alikuwa anatafuta.
Haki yake, haki yake kwa social media, watu wenye hata wameshindwa kuzaa wako huku kwa TikTok.
Unajua kwa nini? I have three beautiful intelligent babies. Guy, hata kufikiria the reason I'm not alcoholic is because of my kids.
I know.
I don't want to drink every fucking day.
Good girl.
Wanione kwanza nimelewa, mama mwenye hana akili, nimekunywa pombe 24.
Oh, wow. You don't drink, Pesh?
I drink once, I can even stay one good year bila pombe.
Wow, nice, nice, nice.
Yes.
Pesh uko sawa.
But utapata mtu atakwambia huyu ni alcoholic. Yaani mtu unaharibu jina mpaka unaharibia mtu jina mpaka unaongea vitu za uongo. But people know the truth.
Hii ni TikTok, my friend.
We see alcoholic here guys. Kama we ni mtu wa pombe huwezi jificha. We will still know kama we ni alcoholic na kama we si nini.
Yeah.
Lakini hiyo clips imenishtua. Na amekalisha kuma vizuri. Anaongea vitu za uongo. Alikuwa anataka kutupa mtoto kwa dirisha, bwanake akakuja akamshika. Guy! Nikasema we mtoto mgani?
Eh,
Ushaiambiwa story ya uongo mpaka unajiuliza ni mtoto mgani unataka kutupa? Like how do you make up such stories to make me look bad? You can never. To make me not come live, you can never. I will come live anytime I have time.
watu watakupenda vile uko.
Pesh, acha niseme kitu. Acha tu niseme kitu my dear.
Guys, I have 5 minutes alafu I will end the live.
Hebu ona ule okay.
Nataka kwenda job. One imefika. Okay, ongea. I have 5 minutes. 5 minutes ikisha ni bas. I have to end the live.
Hebu angalia ule dem, ule Neema, ule wa Tanzania. Unaona kama mama kanatokea tu from nowhere. Hey, akawezi beba mimba, mimba si yake, mtoto si wake. Like ai
Joy, si pia mimi Black Cinderella amesema mimi ni tasa. Siwezi zaa na siwezi beba mimba.
kia na mtu hata kujui.
Mimi nizalie mwanaume mjinga, mimi nizae, mimi nianze kuhangaisha watoto wangu na mababy daddies.
Imagine.
Wacha nikwambie, it's my choice. Acha nikwambie, na kuna pia kitu inaitwa technology. Technology siku hizi unazaa even at your 40s. At your 40s utazaa. Umesikia? Lakini mimi si ghasia, mimi si mjinga kama yeye. Nizae nianze kuleta mababy daddies wanataka kukunia, kunini kuharibu watoto wangu mbele yake. Yes. Ameniita tasa huyo mwanamke mjinga huyo. Na Cinderella naenda kuzaa next year, acha nikwambie. Na nikizaa utaona mtoto wangu vile atakuwa princess ama prince.
Isikupe stress.
Mimi siwezi zalia matakataka, siwezi. Heri nikufe.
Yeah, what goes round, yeah. What goes round comes round.
Siwezi zalia mwanaume mwenye ajielewi, no way. Na zaa na mwanaume wa maana mwenye atashughulikia watoto wake milele milele. Heri mwanaume asinishughulikie, lakini ashughulikie watoto wake.
Kweli. Hata hivyo Ayola uko tayari kutupa mtoto kwa barabara juu ya kuplisi mtu. Ati oh, eh,
Thank you. Thank you. Ati mi nizae alafu bwanangu anitoke alafu nilete baby daddy kwa nyumba ya mtoto wangu mimi kwenye naishi na mtoto wangu aanze kuhangaisha, mara wanamguzaguza mkundu na kuma, mtoto wangu aanze kuhangaika, mara wamtombetombe huko.
eh.
Sieri nikae tu tasa tu, hiyo tasa yenye unasema sieri nikae hiyo tasa mpaka nipatane na mwanaume mwenye atanipenda na atatunza watoto
Yeah.
Alafu Ayola, ati alafu uzae mtoto, ati uzae mtoto.
wangu. Takataka na unaniita tasa. Mimi unaniita tasa na wakati umeshindwa hata kutunza mtoto wako, huwezi hata kulipia mtoto wako rent.
Let us learn from nini ule demu wa Tanzania.
Umbwa.
Kila mtu anatokea tu from nowhere, mimba si yake. Mtoto mpaka anaoneshwa kwa nini? Kwa sun akiangaliwa tumbo. Bado anasema ah, si wake. Jamani wananchi. Jamani Mwafrika.
Joy, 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 acha nikwambie, na kuzaa haimaanishi umefika.
Yes. Yes.
Unasikia?
Yeah.
Unaweza zaa hata watoto wa 10 na wakufe wote kwa nini? Kwa accident na ubaki kuwa tasa.
Very true.
Watu wa Pesh naomba mnifollow.
So Cinderella asiniringie na huyo mtoto wake mmoja, ajui kesho itakuwa aje.
Watu wa Pesh naomba mnifollow.
Alifanya vibaya sana sana sana.
Asiniringie na huyo mtoto wake, na kwanza ni mtoto mmoja, hata ana mwingine, asiniringie.
Ah, naye kutusi mtu na ati tasa hiyo kwanza alienda hiyo alienda vibaya sana.
I hate that lady with passion. Unaniita tasa, unafikiri sasa umezaa umefika. Huyo mtoto wako hata ujue hata kesho itakuwa aje, ujue hata kesho itakuwa aje.
Hata hiyo wewe hujafikisha wewe ni msana mdogo. You're still young.
Mimi I'm still a baby girl, I'm still a princess.
Oh,
Bado safari ndio imeanza. Alafu unaniita tasa, mimi unaniita tasa juu umezaa mtoto mmoja.
ni matako tu umejaza huko nyuma.
Na nitazaa, Joy, let me tell you, nitazaa. Wema Sepetu, umeona story ya Wema Sepetu?
Si ndio naongelelea saa hizi.
Yeah, thank you.
Wema mpaka mama mwingine anatokea from nowhere.
Story ya Wema Sepetu.
Wema Sepetu mpaka mama mwingine anatokea from nowhere. Mtoto si wako. Jamani, ukipata mtoto si wako. Ukikosa kuzaa, mbona we si uzai, we ni tasa. Jamani, dunia. Dunia hii.
Unaniita tasa wewe, nakwambia hata huyo mtoto wako anaweza kufa na ubaki hata bila mtoto.
Kila mtu azae masiku.
Ghasia.
Kwani kuzaa siku hizi ni achievement ama ni nini?
Na ameisha akinitukana. Imagine Joy ananiita tasa na mwanamke mwenye anafaa kumuita dadangu Musa Sudanese mwenzangu huyo Majesty. Wameisha wakiniita tasa na wote wako na
Tareja kuna
Moto Black Forest.
mtoto wote wako na watoto moja moja. Wote wako na watoto moja moja.
What?
Nakwambia watoto wenyu watakufa, mtabaki bila watoto.
Ayola. Hapana, wewe utawaonesha tu Mungu usi atoki kwa village yao. Utaleta mtoto hivi karibuni.
Hao watoto wenyu watakufa.
Lakini usilete mtoi kwa sababu ya kuwa please no.
I cannot do that.
Hata mtoto at your own time, at the right time.
Yeah, of course.
Yeah.
And my own time was next year. Hata DCIO anajua. Niliambia DCIO, I'm ready now from next year.
Allah.
DCIO huyu nilimwambia.
Hata mimi najua, mimi hata najua mahali mimba itashikwa na mahali nyumba itashikiwa na mahali atazikiwa na najua kila kitu.
Yeah. Yes.
Kai.
Niliambia DCIO next year I'm ready now. Niko tayari sasa kuzaa. But hizi miaka zote sikuwa tayari. Cinderella uko na mtoto mmoja, Majesty uko na mtoto mmoja, nyinyi wajinga wawili. Na hao watoto wenyu watakufa kama maumbo ya koko. Si mmenitukana tasa. Sasa nimewatamkia kifo.
Achana nao.
Watoto wenyu watakufa.
Pole.
Achana nayo.
Walikuhurt my sister. Oh, I can feel the pain, but you're still young.
Usiinvolve watoto, achana na watoto wako ina
Ayola, I don't even know why you're so.
Nani amekuita tasa?
Hadi anapiga hiyo kuma yake chafu yenye imetombwa na Mnigeria hiyo.
watoto
Ananipigia kuma, hutawahi zaa wewe.
Nani amekuita hiyo jina?
Hautawahi zaa wewe. Nimewalaani.
Lakini
Nimewalaani na hao watoto wenyu moja moja.
watu Yola.
Watu wako innocent, Ayola. It's okay, mama. It's okay.
Achana na watoto.
But me what I will tell you, wataibika. Mimi what I will tell you, wataibika tu hivi karibuni.
Na Cinderella ile mimba unaenda kushika next utakufa nayo. Utakufa nayo.
Kukutetea ni ngumu, mimi sina lawyer we.
Wajinga hao, nimewachukia hao wanawake.
Yo.
Mnaita mwanamke mwenzenyu tasa. Kuna tasa siku hizi kwa hii teknolojia ya maisha, kimiti shamba ama kinini.
Alikosea.
Siku hizi hakuna wanawake tasa.
Mbona nimechange nguo niende?
Ati wewe ni tasa huwezi zaa. Wewe ni tasa huwezi zaa.
Alikufanya vibaya sana. Alikukosea vibaya sana. Hata ningekuwa hiyo siku kwa hiyo live acting ningemwambia
Unaita mwanamke mwenzako tasa na saizi uko na mtoto mmoja hata hujafikisha mbili. Bwana huyo Majesty, watoto wenyu watakufa, na kama mtashika mimba tena mtazaa watoto vilema.
Kai, ni basi Ayola.
Na Ayola, najua umejam, najua umejam mtoto wetu, relax.
Mwachukia wanawake. Hebu ni mute nitombo, hata mwanaume ako hapa ametoa mboro.
Aya, kwa raha zako mama.
Sawa, guys, nini? I need to go.
Woi.
Isiayo, isiayo una.
I have to go, guys.
Yes.
Maneni jioni usiku natoka job nakuja kwa nyumba saa 3 ya usiku.
Na Aki Pesh.
Okay.
I have to go. Thank you so
Pesh, umenifollow kweli? Umenifollow back?
Let me check. Yeah.
Aya, Pesh, me, I'm so proud of you. You are a strong woman and we love you the way you are.
Yeah, I love her.
Usipatie enemies nafasi. Na kitu yenye naweza kuambia Pesh, usirudi huko tena please. Afadhali ukuje to date. Mi nakupenda, usirudi huko. Sawa.
Unasikia vile kanakuwa kamekunoki aka kasichana.
Mimi napenda mboro. Niseme mimi napenda mboro, I to go.
Aka kanakuwa kana
Usirudi huko Pesh.
Kesho ni mrembo.
Kunigeuza lele jamani na venye napenda mboro. But anyway, guys,
Aka si kalele kabaya aka.
Hapana.
nini, I have to drive 15 minutes and then I have to be at work.
Ngoja.
Nitachelewa.
Okay, we love you.
Okay, bye bye guys.
Bye.
Si ndio unachukuanga magifta za watu? Ama nani akujui? Nani ajui huyu Chicha? Hivyo si ndio anachukua magifters? Kama unataka gifters, enda umbembeleze huko akugift. But mi unitoe kwa mdomo. Huyu na sympathy namjua. Sahi anataka kusimp ili Emi aende mgift. Endeni mgiftini tiani huko. Mi usinilete ujinga ati unabembeleza gifters. Hivyo ndio unaendanga huko kwa Mwajuma unabembeleza gifters za Mwajei. Unaenda huko kwa Mnyakuar unajibembeleza huko ndio upate. Mimi si I don't kiss asses. I don't kiss asses, my love. Period. Atajibembeleza huko Emi am gift. Ai. Mi na usinilete. Kama mnamtaka umtake, mi sitaki mambo yake. Mtu hawezi repeat the same thing first time, second time, third time. Alafu niambie nini? Emi hawezi repeat first thing, second thing, third thing, then uniambie sijui nini. Enda huko huko kwake. I don't understand. Guys, mnifollow huku. Hii account hata siku hizi siingii nayo live. Nilikuwa najaribu nione kama watu wanakuanga. Emi mapinde no yienyo miwe ni jo ukimino. To nyisango by the way. Huyu mwanaume aliingia inbox ya Emi last year. Mbona Emi anamfollow nikiwa na yeye na anatoa hizo evidence sahi? Why? Ebu mniambie. Mbona huyo mwanaume anatoa tu, mbona Emi anatoa evidence ya last year tu nikiwa na huyo mwanaume? Mbona angetoa kitambo? Niko na account mbili. I have two accounts. Hii na backup yangu. Mwanaume mgani amenitoroka umbwa hii? Wanaume wananitoroka juu ya umalaya, wanataka fame na umalaya. Na mi I don't entertain umalaya kwangu. Wanatakanga wamama ndio maana wanatoroka. But I do mingi, si hata King Master ameisha kama kampuni ya kamisi sahi. Hivyo ndio Janabi pia ataisha, hata ameshaisha. Hata Janabi mwenyewe ameisha sahi. Anapanga rusi ingine ili watu wa nini. Uzuri hata fame yenyu haiwaleteangi pesa. That's the best thing I love. Unakuwa hapo na fame haikuletei earn, you don't earn anything on him. It at the end of the day unaisha. Chicha ni zoom kabisa. First thing, Chicha nataka ni zoom na usikie vizuri. First thing, huyu Emi America, huyu mapua kubwa alifanya harusi na King Master hapa TikTok. Mpaka nilitoa mimba. Second thing, alichukua Janabi akamfanyisha harusi. Saa hii amesikia niko na huyu, amecheck mpaka inbox. Mbona angecheck hiyo inbox mapema? Hii ni mara ya tatu. We kama unataka gift, sema unataka gift akugift. Me I don't kiss ass. Bora unipe pesa yako na amani. Wenye wananipeanga pesa yao na amani na waongeleleanga. I respect people respected me. Wenye wanani respect na wa respect. La, ukitaka kuniletea ujinga nitakupeleka mbio. Busy body. Emi America is busy body. Body yako iko busy kweli kweli. Akisikia tu mwanaume wa Cindy hivi asha chip in nonsense. Asinilete ujinga. Na Chicha na wewe maneno ya kuhusu na hizo sympathy na macho zako kubwa kubwa. Giwang mobam, Jackson unapenda gift. Hata kwenye gift ainini. Huyu mkisimiwe mwenye ako na macho inakaa kombo. Unapenda sympathy.
Ukisha nini maneno, unajua nini, mi na usinijaribu. Sympathize na wengine. But mimi na jina yangu let it be. Huu Mkisii mwenye macho yake ni kombo, kanapendanga sympathy. Hata kwenye afai kukua, ashaingia. Mr. Analyzer, nani alikuuliza opinion yako? Weka opinion yako. Nonsense. Ukitaka lion huko enda usimp kwa inbox yake. Mi usiwahi niongelelea na mtu. Hata maneno ya kuushu. Kitar go itar pile unapata gift kila siku na hata uwezi ng'ara. Ye hata kwenye yuko ashaingia ndani because of sympathy. Sympathy na chicha. Mi na usiniletee ujinga bwana. Okembo Nyangore, usiniletee ujinga. Ujinga sipendi kabisa. Okembo Nyangore, mi ujinga hapana. Kwenye uyuko ufai kukaa, ujui venye huyo mwanamke alifanya mpaka nikatoa mimba. Ai, niliua mtoi mdogo very innocent because ya huyu mjinga. Huyu mjinga anaitwa Emi America, busy body. Alifanya nikatoa mimba 3 months. Sasa ningekuwa nimebeba mtoto. Sasa we ujui hata kwenye ilianza. You don't know where it started. So wewe nyamaza. Kama unataka gifters, enda usimp pole pole. Mi wachana nipigane na huyu kweli kweli. Madam busybody. Osepeko ng'onye gi miwe ni indono. Kinya dundo go ka gir juogi. Ng'ony punda. Iraracha gi dhok mosomore. Ji oheri mana nikech pesa ni ng'ony punda ni. Ka onge pesa ng'a oheri? Eh? E TikTok ka. Ka onge pesa ng'a oheri? Ng'ony guok. Huyu si akina Janabi wenye wanavaa boxer za 120. Ati ndio maana unaachwa. Aredhora malo ng'onyi. In ma ng'onyi obewre, dhogi kende nyisa nyisa ni ng'onyi obewre, gima nyiewo followers ni. Tiji dong' en tij nyiewo followers. E TikTok ka. Kazi yako hata we unajua hata entertainment. Huyo Emi America anajua hata entertainment. Ama kazi yake ni kununua followers. Akiona viewers imepanda 10,000 ashatuma pesa. Anataka fuatwe. Ndio maana hata the Don King walikuacha ifuo kapier. Kretini group ya kunini Boscan, unadhani sijui ng'ony guok. Si wewe na uka. Mlicreate, mi nitakuwa team Boscan. For better for worse. Si mlicreate group, muangushe. Muangushe Boscan chini. Nonsense. Huyo ni ajuza. Dayo muti nibe tinde pod rwako thong. Emi America anavaa thong na venye umezeeka, mi najua hadi miaka yako. Umefika menopause hata uendi period. Ukinipea account yako si ilionyesha age. Account za America ukilog in si inaonyesha age. Sijui ulizaliwa sijui 1970 sijui hadi. Ni 1980, ilikuwa 1980 ango? 1981 huko. Mwanamke amefika 40 something years. At least Queen Mom ni mdogo. Ako na 28 years, si kama wewe. Ndio maana we ni ajuza. Ilawri gi ji e osuptal, dong' itiyo tich law jonekni e Amerika. Unaniandikia inbox yako ati we uko Amerika. Uko Amerika na unakimbizana na wazimu. Sio ndio kazi yenye unafanya? Ama kazi yako ni gani? Emi Amerika dong' tiyo tich law jonekni. Mano dong' e tiji Amerika. Si unakimbizana na kama Mathare wale wenye ndio gimomiyo wiye ng'ich.
Wewe uonangi hata huyu ajuza, unadhani sijui kazi anafanya US? Kukimbizana na wazimu kwa hospitali, hiyo ndio kazi yake. Ano kambas ni nyako. Lauri gi jonek ni wiyo to wi ondochni kweli kweli. Ka wi jok wazimu ise lauri gi jonek ni milokori janeko in be. An weri koda. Pok iwinjo na kwecho ni aonge in ng'ony guok. Hujawahi sikia ati Cindy amelala njaa ati Emmy hajamtumia $20 venye unatumianga Mkamba. Sasa kina Mkamba wameisha. Content gani mnaleta next? Mnataka ku bring now Boscan down. Eh? Ati mna create group. Kwa nini mi sikupendi? Sewinjo ni pesa ni maji ywego sianda ningo. Iwe ni anda nang pieri molil no. Ano kan King Master gini ng'ony guok. An Nairobi tariembo aria to badak moloyi. In iolo lone kokibi nyiewo followers e TikTok. Alafu Chicha pia anakuja hapo kuniambia nini? Huyu mwanamke anafanyanga vitu juu ya content, ajue anaumiza wengine. Ye, in the name of content, uangalie hati ya mtu. Ulichukua King Master, you made me, mi niliona King amekupost. Hiyo siku ndio nitoa mimba. You didn't tell me ilikuwa clout. Ulifanya nikatoa innocent child. Nonsense. Hivyo sikutaki, sijawahi kukupenda. Ungekuwa good friend ungekuja kwa inbox uniambie Cindy ni content tu. Singetoa hiyo ball. Hata ukadua Emi, hata ukisikia nimekufa usiwahi hata changa shilingi moja kwa burial juu ya viewers. Olond ng'ech ni weiga nikech adhianjora malo in minyadundo tidhianjori to pinde ni tinde be kiliedo mondo ichal koda. Si umenyoa ufanane na mimi. Wewe na Coastal mna compete na mimi kweli kweli. Matako pampas huyo. Coastal pia liisha kama kampuni ya kamisi. Siku hizi naona na tap tap send rose. Si ulisema uko na pesa na wewe Coastal unaenda kujenga kwa kina bwana. Nini kiliendelea? Naona una simp kwa view chieng matako pampas na miguu zinakaa toothpick ng'onyi guok. We nao nilikuambia nitakutroll mpaka uende kwa kaburi. Oh, Coastal Palm ati unanunulia mwanaume anu for very desperate. Desperate witch. Sai we na Coastal ni wapate kwa huu bwanangu, nitawapiga kwa hii TikTok. Hey. Matako pampas, yani mwanamke very very desperate. Saa hii guys nimetulia tu boom. Emi anaenda, acha niwaonyeshe. Emi anaenda kwa nini ya mtu. Hati Emi ndiye huyu ndiye alimtafuta kitambo. A word that making sense. Why now? Hata kama alikutafuta inbox. Why when I have him? Question mark. Why when I am having, mbona nikiwa na yeye ndio unamu accept hadi unamfollow back. Akienda kwa guest ushamnini matako. Mbona nikiwa na yeye ndio unaleta hizo messages? Ati alikutext, unataka kuharibu. Husband snatchers. Jiheshimu guok. Followers ibiro yudo gi depression, anto kik itema nyako. Gi pinde moyienyo ka ja ukimi. Anding'o kendo pong'i kweli kweli. Rading. Dhako rading kweli kweli to nyadundo to redhore. An kik itema oding. Nasema kuna hizi zinaitwa aje? Hizi zinakaa hivi. Radinge. Alafu mtu ataniambia ujinga. Mi usiwahi niletee upusi umbwa hii. Dayo mutini.
In be ineno kata dwe. Kata dwe ok ine itima kata niwe nyiewo pads karang'o?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.